بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuzungumzia ahkamu siyam kwa munasaba wa kukaribia mwezi wa Ramadhani. Leo biidhnillah taala tutazungumzia sunanu as-sawm wa adabu, yale ambayo ni sunna katika saum na baadhi ya adabu ambazo zafungamana na ibada ya saum. Kuna adabu ambazo zimefungamana na saum, na miongoni mwa zile adabu adabu tataallaqu bil iftar, adabu ambazo zimefungamana na iftar. Katika adabu ambazo zimefungamana na iftar, ta'jilu alfitri, kufanya upesi katika kufuturu. Masala ya kwanza ni hukumu ta'jil alfitr. Ni nini hukumu ya mtu kufanya upesi katika kufuturu? Yusannu lis-saimi ta'jil alfitri idha tahaqqaqa min ghurub ash-shamsi. Ni sunna kwa aliyefunga kufanya upesi na haraka katika kufuturu pindi anapohakikisha kuwa jua tayari limezama. Kwa hivyo anayefunga akiwa na uhakika kuwa tayari jua limezama, basi katika hali kama hii itakuwa ni sunna kwake yeye kufuturu. Wadalilu min as-sunnah, na dalili katika sunna, na ziko nyingi dalili, lakini tutataja moja sababu aslan ni mukhtasar fiqh as-sawm, ni kwa kifupi. عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawatawacha watu kuwa katika kheri maadamu wafanye upesi katika kufuturu. Hawatawacha watu kuwa katika kheri maadamu wafanye upesi katika kufuturu. Kinyume na tulivyo leo, kinyume na tulivyo leo tukakhalifu haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hiyo kheri ikawa ni chache kwetu sisi na shari ikawa ni nyingi zaidi. Pamoja na kuwa hizi hadithi ziko wazi, lakini wapo wanaofanya inkar kwa mtu kufuturu mapema, bimaana jua la shuka, naposhuka lile jua mtu yaliona lile pale limeshuka tayari, imefika wakati wa kufuturu, bado atasubiri tena Kwa nini? Kwa sababu kalenda haijasema time bado. Sema kalenda ile time haijasema. Lakini mazingatio katika ibada ya som si saa yako, sababu hata Mtume sallam na masahaba walipokuwa wakifanya ibada ya som hakuna kitu chaitwa sawa la kalenda wakati ule, na ibada ikifanywa na qurun watu walifanya hii ibada, hakuna saa, hakuna kalenda. Ukaziona zile kalenda wakati wa kufuturu umecheleweshwa kuanzia dakika 5 mpaka 10. Yani baada ya jua kutua tena ongeza dakika 5 mpaka 10. Mtu akakosa hii sunna, akakosa jambo hili ambalo amelipendekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufuata makalenda kama haya. Na sasa hivi karibuni mtaanza kuona, kwa sababu hizi kalenda huchukuliwa ndio nafasi ya kufanya advertisement, yani kufanya advertisement. Kwa hivyo utaona misikitini zikianza kuganyizwa, tuwaambia kabisa kwetu tutazifungia bajia hapa, huwa huku kwetu tutazifungia bajia. Kwa hivyo ukizileta zako tutazitia hapa, kisha tutakata ile dua, maanake hamna adabu pia pale uweka majina ya Allah na dua, na kitu cha chukuliwa cha tupwa huku cha tupwa kule, jamaa wakaweka. Kwa hivyo itakatwa ile kisha ifungiwe bajia na viazi vya karai, maana hatuna haja nayo. Lakini kwa sasa naona kidogo kuna wengine wametia akili, walivyoona kuwa watu sasa wamefungua macho washaanza kuelewa, ikawa zile dakika 5 hamna tena, wakawa wafuata ile kalenda ya sunset inayotolewa na watu wa KPA ya poti ile. Ile ndio iko sawa kabisa, ule ukweli. Ukitizama jua la shuka na wakati wao iko sawa, kwa sababu kwao ni dharura iwe sawa. Mambo ya bahari na nini huwezi kufanya mchezo. Mbona mambo yenu ya bahari hamfanyi mchezo, mkaongeza dakika 5 uone kama meli haizami hapo na balaa zikatokea? Hawafanyi hivyo. Lakini kwenye ibada ukawakuta waongeza dakika 5 ama 10. Na la kusikitisha utamkuta mpaka Muislamu alivyo, yani sisi tulivyokuwa hatutaki kufahamu dini yetu. Ngoja adhana, haya adhana ya msikiti mwingine yaadhiniwa, msikiti wa jirani waadhini. Wakianza kuadhini msikiti wa jirani, akitaka mtu kula, we mpaka muadhini huu wetu, adhana yetu ikiadhiniwa ndio wewe fanya nini? Ufuturu. Ama hamjawaona hao? Wako wengi tu wakakhalifu sunna, ikawa kheri kwa wao ni chache. Kadhalika hili suala lina ijma' ya wanavyuoni. Naqala al-ijma' ala dhalika Ibn Rushd wa Ibn Daqiq al-Eid wa Ibn Muflih wal Mardawi. Hao wote wamenukuu ijma' kuwa jua likihakikishwa kuwa limetua, basi tayari watu wafanye nini? Wafuturu. Tayari watu wafuturu. Hukmu al-fitr bighalabati adh-dhann. Nini hukumu ya kufuturu kwa kughilibu dhanna yako kuwa jua tayari lishatua? Dhanna yako kubwa ikawa sasa hivi jua lishatua tu bila shaka. Nini hukumu ya kufuturu katika hali kama hiyo? Bimaana haijakuwa 100 kwa 100, lakini dhana yako imeghilibu zaidi kuwa ili jua lishatua. Yajuzu alfitru bighalabati dhanni, yajuzu kufuturu kwa kughilibu dhanna yako kuwa jua tayari limetua. Wa hadha biittifaq almadhahib alfiqhiyyah alarba'a, kwa ittifaq ya madhehebu yote manne ya fiqh, hakuna ikhtilaf baina ya hawa maimam wanne katika swala hili: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. والدليل عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنه قالت: أفطرنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم غيم ثم طلعت الشمس. أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها asema tulifuturu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ambayo kulikuwa na nini? Na mawingu. Kulikuwa na mawingu ikawa hatuoni jua. Kwa nini walifuturu? Kwa sababu kwa kughilibu dhanna yao waliona tayari jua lishashuka, mara jua likachomoza tena, yani bimaana kukafunguka jua likaonekana bado lipo. Wajhu dalala أن الصحابة أفطروا بناء على اجتهاد منهم حيث غلب على ظنهم أن الشمس قد غربت. وجه الدلالة hapa masahaba walifuturu kwa kujengea ijtihadi kutoka kwao kuwa dhanna yao kubwa iliyoghilibu ni kuwa jua tayari lishatua. Wakanu fi yawmi ghaimin ma'a annaha fi nafsi al-amri lam taghrub, na ilikuwa ni katika siku ambayo kulikuwa na mawingu na uhakika wa mambo ilikuwa lile jua bado halijafanya nini, halijatua. Walam yunkir alayhim ma fa'aluhu min al-amali bidhanni al-ghalibi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakemea wala hakuwakataza kwa kitendo chao walichokifanya cha kufuturu kwa kutegemea dhanna iliyoghilibu. Kwa hivyo hakuna tatizo mtu akiwa aona kuwa dhanna yake kubwa ni kuwa jua limetua, basi moja kwa moja aruhusiwa kisheria kufanya nini? Kufuturu. Na hapa sisi ndio tutumia ile neema ya saa sasa. Hapa ndio tutatumia neema ya saa. Kivipi? Kuna wengine maana yake, je, kama kuna mawingu utajuaje? Utajua. Jana si nafuturu na robo, kwani leo itakuwa imebadilika kiasi gani? Sasa ndio nitafuata saa, sababu jana na leo hakuna tofauti. Kukiwa na mawingu mengi hivyo hivyo, siwezi kufuturu saa 11 eti kwa sababu mawingu yako mengi. Nasema sasa saa 11 na mawingu yako mengi, labda jua lishatua, utakuwa mrongo tu. Lakini nitaongojea ile ile saa 12 na robo ya jana, dhana yangu kubwa itakuwa hapa sasa jua lishafanya nini? Lishatua, kama vile jana lilikuwa tayari lishafanya nini? Lishatua. Umeelewa? Ma yustahabu an yuftira alayhi as-saim, kile kinachopendekezwa kwa mwenye kufunga kufuturia nacho. Yustahabu al-iftaru ala rutabin. Rutab ni zile tende ambazo bado hazijakauka, zinapobadilika ile rangi huwa zina utamu mwingine mzuri sana, na pia zina faida zaidi kuliko zikishanyauka vile. Yani sisi tunazokula zile tayari zishafanya nini? Zishakaushwa zile, zimekauka mpaka yani ndio zakaa muda mrefu. Lakini kuna rutab kabla yake, kuna rutab. Kwa hivyo ile ndio yapendekezwa zaidi mwanzo kufuturu na nini? Na rutab. Fa in lam yujad fa ala tamrin, ikiwa haikupatikana au hazikupatikana rutab, basi atafuturu kwa kutumia tende. Fa in lam yujad fa ala ma'in, ikiwa haikupatikana hiyo tende pia, basi atafuturu kwa kutumia nini? Maji. Na hivi vyote ukiviangalia utakuta pia kimatibabu vina faida katika kiwiliwili cha mwanadamu, utakuta kuna faida ndani yake. وهذا قول جمهور الفقهاء من المالكية والشافعية والحنابلة، عندي قول جمهور الفقهاء. والدليل عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuturu kabla ya kuswali maghrib kwa rutab. Fa in lam takun rutabat fatumairat, ikiwa hakupata rutab basi ufuturu kwa tende. Fa in lam takun tumairat, ikiwa basi si tende, yani hazikupatikana tende, hasa hasawati mimma, upiga matama nini ya maji, upiga matama, maana huanza na ile matama ya maji. Na kama nilivyotaja, ukiangalia hii hata kimatibabu pia kuna faida ndani yake, hata kimatibabu pia kuna faida ndani yake. Ingawa baadhi yetu twahalifu jambo hili, alafu huleta tabu katika miili yetu. Ukamwona mtu mwanzo akifuturu anza na bajia ama viazi vya karai, vitu vizito katika tumbo na mafuta mengi katika tumbo, ambao husababisha balaa mwisho katika tumbo lake, ambapo mwanzo atakana aanze na tena. Alhamdulillah, katika mwezi wa Ramadhani huwa tende ziko nyingi, tende ziko nyingi, yani kila mahali zipo zile tende. Kwa hivyo mtu afanye bidii Awe katika kufuturu kwake atafuata hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kufuata mwanzo tufuata kuwa ni sunna, kisha mengine afuata baadaye ikiwa kuna faida ndani yake kimatibabu, falhamdulillah, hii ni neema. Pamoja na kuwafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake upata faida kubwa sana. Ma yuqalu inda al-iftar, kile kinachosemwa wakati mtu anapofuturu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha aftara qala dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-'uruq wa thabata al-ajru in sha Allah, wa thabata al-ajru in sha Allah. Hii ndiyo dua ni katika mlango huu, hadithi hii ndiyo bora zaidi. Wako baadhi wanaoviona wamedhoofisha hadithi, in kana Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi yuhassinu hadha alhadith, Sheikh Al-Albani yuhassinu hadha alhadith. Kwa hivyo dua ambayo ataisema mtu wakati wa kufuturu baada ya bismillah, sema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ama Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu, hii haikuthubutu. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, hii haikuthubutu. Na hiyo ndio inaandikwa sana katika zile kalenda zile za kufunga. Alafu pale pia kuna imsak, Allahumma andika nini sijui kuna maneno nawaitu soma ghadina, uandika pale nawaitu soma. Hiyo ndio balaa kabisa, hiyo haimo. Na siku hizi wameweka katika baadhi ya misikiti utapata. Zamani sisi nakumbuka ilikuwa hutaki kukosa salati la isha msikiti fulani, kwa sababu pale waimbishwa nini? Waimbishwa nia, wafanyiwa manuizi, wanaosema wenyewe nawaitu sawma ghadin an ada min yawmin shahri Ramadhan hadhihi sana fardan alayya lillahi ta'ala. Ukikosa hiyo basi unasomwa. Ukikosa hiyo unasoma, hata kama wajua wafunga kesho. Makhurafi mmetezea watu miaka mingi, wallahi, tulikuwa pumbavu kweli. Hawa makhurafi hao wametezea watu akili zao miaka mingi sana. Subhanallah. Talaa alfajr wa saha ad-diku ya jamaa, kwisha alfajiri shapambauka, jogoo shawika. Kama wataka kulala wewe nenda kwenye manuizi tu huko. Saumu ghadin an adaji, zembe tulimekaa pale laitikia tu. Tulikuwa wengi, tulikuwa wengi wengi tena kwa shime kweli kweli. Wewe hujaona shime, ulizia majengo huko utajua shime nini. Msikiti haujai kama unavyojaa salatu al-isha, hata ile magharibi pia hujaa. Kwa nini watu wataka ile shime ile, wasikia raha kufanywa manuizi. Siku hizi wameongeza mpya pia kufuturu wafanywa ile Allahumma Allahumma laka sumtu. Kuna baadhi ya msikiti wa ala rizqika aftartu aftar, kuleni kama watoto wa nasari vile wamekaa pale wafanywa wajinga tu. Haya mambo yafanyika, yani kiasi hiki jahal katika nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, saum. Yani haya hakuyafundisha Mtume sallam katika nguzo hii, tuje sisi leo tuyafahamu. Masahaba hawayajui yote hapa. Tafuta kwa tochi, ukiipata ile utakuwa kipofu, maana hutoipata. Hadithi kwa Mtume sallam baada ya Isha alikuwa akiwaketisha masahaba akiwafanyia manuizi. An-niyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni. Wala mtu si mwenda wazimu hata umwambie na waitu na waitu, yana akili zake yajua kwa kesho afanya nini, nafunga. Maadamu yajua ndani ya moyo wake kesho afunga, na tena atakula na daku, yuwala daku akijua yuwafunga, bado hakuna nia, hakuna nia hapo, na ameamka yuwala daku kwa ajili ya kufunga, yatosheleza ya kwa nini nini. Ma yuqalu inda iftar, tumeona ni jambo gani ambalo husema katika iftar. As-suhur, as-suhur kula daku. As-sahur bi fathi sin ta'amu as-sahari wa sharabuhu. As-sahur ikija kwa fatha ya sin, kinachokusudiwa ni kile chakula kinacholiwa wakati wa sahar. Na sahar Ni ule wakati wa qubail alfajr. Na pia kinywaji kinachonywa wakati ule chaitwa nini? As-sahur. Wa bidhammiha, na ikiwa ni kwa dhamma as-suhur, aklu hadha at-ta'am, ni kule kula kile kitendo cha kula chakula. Fahuwa bilfathi ismu ma yutasahharu bihi, ikija kwa fatha ni jina ya kile kinacholiwa kwa ajili ya daku. Wa bidhammi almasdaru walfi'lu nafsuhu, kile kitendo chenyewe kwa dhamma. Hukmu suhur, nini hukmu ya kula daku? Yustahabbu liman arada siyam an yatasahhara, yapendekezwa kwa mwenye kutaka kufunga awe atakula daku. والدليل من السنة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuleni daku, kwani katika lile daku muna baraka ndani yake. الدليل من الإجماع، نقل الإجماع على ذلك ابن المنذر والقاضي عياض وابن قدامة والنووي. أو مكونكو إجماع ya kupendekezwa kwa mwenye kutaka kufunga kula daku. Fadhailu as-sahur, as-sahur fihi baraka. Katika fadhila za lile daku ni kuwa lile daku ndani yake muna baraka. Na dalil ni hii hadith ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu tuliyosoma, tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuleni daku, kwani katika kula daku muna baraka ndani yake. Lile daku lina baraka. Min hikami as-sahur au min hikami as-suhur wa maqasiduhu, katika hikma ya kile kitendo cha kula daku na malengo yake. La kwanza, annahu ma'unatun 'ala al-ibada fahuwa yu'inu al-insan 'ala as-sawm. Kula daku ni sababu ya kumsaidia Muislamu kufanya ibada ya saum, bimaana awana nguvu ya kuweza kustahimili ibada ya saum. Pia anna fihi mukhalafatan li ahli alkitab fa innahum la yatasahharun, ndani yake pia mnakuwa khalifu ahlul kitab, Mayahudi ambao wao hawali daku, wao hawali daku. والدليل عن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. ومعناه الفارق والمميز بين صيامنا وصيامهم السحور. Kile kinachotofautisha baina ya somo yetu Waislamu na somo ya Mayahudi ni kuwa katika somo yetu kuna daku, kuna kile kitendo cha kula daku. Fa innahum la yatasahharun, kwani wao hawali daku. Wa nahnu yustahabbu lana as-suhur, ama kwetu sisi yapendekezwa kula daku. Wa aklatu as-sahar hiya as-sahur, kile chakula kinacholiwa wakati wa sahar yakusudiwa as-sahur, kile chakula ambacho huliwa kabla nini ya kuingia alfajiri. Na wanawavyoni wataja kuwa baraka inayopatikana katika kula daku kuna baraka nyingi sana. Ya kwanza, itibaa as-sunna, kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosheleza mtu kula daku kuwa amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika mukhalafatu ahli alkitab, kama tulivyotaja, kuwa khalifu ahli alkitab. Kadhalika wataqawi bihi ala alibada, kupata nguvu ya kuendelea kufanya ibada. Waziyadatu fi nashat, kuzidi kuwa mchangamfu katika ibada. Na wengi katika wale ambao hawaifuati hii sunna utawapata katika ibada ya saum huwa ni wavivu wavivu katika kufanya nini? Kufanya ibada, hawana nashat.
Kadhalika wa mudafa'atu su'il khuluq alladhi yuthiruhu al-ju', ndai humfanya mtu wakati mwingine akawa na tabia mbaya. Na ndio ukaona wazee wetu, mtu akiwa na tabia mbovu mbovu, kitu kidogo tu asharuka, kitu kidogo tu yeye balaa, mara nyingi utaambia wewe una ndaa. Au kinyume chake, au nshiba. Ukishiba kupita mipaka balaa, ukikaa na ndaa balaa. Kwa hiyo kae na kati na kati. Kwa hiyo kama una mtu ana ndaa, na wewe utaona watu wakianza kufunga, hasa nchi za Kiislamu, acha jamaa hupigana mabarabarani wewe. Mpaka na ukumbuka kuna klipu moja watu wamekusanya vita vilivyopiganwa Ramadhani, kila mahali, kitu kidogo tu magari yamewekwa kando, watu waanza kutiana mangumi, kitu kidogo wamfunga hao. Sasa ile tabia mbaya inayoletwa na ndaa ile huondolewa kwa kufanya nini? Kwa kula daku. Ukila daku, ile tabia mbaya suul khuluq ile inayotokea ambayo yaamshwa na ndaa itaondoka. Ndio utaona hata baadhi ya walimu shuleni kule, ukimwona siku mkali ujue hakuna chai, hajakunwa chai, mkali kweli kweli. Mwalimu wa skuli akiingia tuuliza homework wapi? Kumbe si homework, ana yake kwenye kichwa chake. Sasa tabia mbovu huamshwa hisia yake na nini? Na ndaa. Wallahu musta'an. Kadhalika tasabbub lidhikri wad-du'a waqta madhinnati al-ijaba, husababisha mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba dua katika wakati ule ambao ni thuluthi ya mwisho ya usiku, ambayo dua Allah hairejeshi. Ndio ule wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala hutakabal dua zetu. Kwa hivyo ule wakati mtu awe atautumia katika hali kama hiyo. Kadhalika ikiwa mtu hakulala na nia ndani ya moyo wake, kwa mfano katika wakati kama huu akiamka kule kula daku tayari ndio kutakuwa nini? Ndio kunuia kufanya nini? Kufunga. Katika adabu ta'khiru as-suhur, yusannu lis-saimi ta'khiru as-suhur ma lam yakhsha tulu'a al-fajr. Yapendekezwa kwa mwenye kufunga acheleweshe kula daku maadamu hachelei kupambauka kwa alfajiri. Kuna watu ambao huliita daku baada ya salatu tarawih, akimaliza ile salatu tarawih na qiyam saa 4, saa 4:30, akifika nyumbani pale ameekiwa pilau, ameekiwa ndio daku yuwala. Ile si daku, ile ni asha. Ile wala ni asha, maana si wakati wa daku. Sasa imeitwa sahur, kile chakula kimeitwa sahur na kitendo kimeitwa suhur kwa sababu wakati wa nini? Wa sahar. Bimaana ni ule wakati wa mwisho wa usiku ndio kaitwa sahur. Ama ukisema kuwa mimi saa 6 za usiku ndio nala kisha nalala, we mwanzo alfajiri ukiamka alhamdulillah, alfajiri ukiamka ukienda kuswali jamaa alhamdulillah. Maana tumbo ukishashiba ni ngumu sana kuamka, ukilala wewe umekwenda na maji. Na kuna baadhi ya watu utaona Ramadhani mara nyingi kwa salatu alfajiri, ukichunguza utakuta hali daku wakati wake. Na lau kama angelikuwa iwala daku pale qabla alfajr, akimaliza kula daku moja kwa moja aje wapi? Aje msikitini kuswali, kufanya ibada zake mpaka wakati wa swala ufike swala. عن أنس رضي الله عنه أن زيد بن ثابت رضي الله عنه حدثه، زيد بن ثابت موليز أنس أنهم تسحروا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قاموا إلى الصلاة. أسمى tulikula daku pamoja na Mtume sallam kisha tukasimama tukaenda kuswali. Qultu ay Anas kam bainahuma, Anas bin Malik akamuuliza kulikuwa na kipindi gani baina ya kula daku na nini na swala? Qala qadar 50 aya, ni kwa kiwango cha kusoma aya 50. Na kila nikisoma hii hadithi hukumbuka faida muhimu sana. Kila mtu akiulizwa saa, ikiwa hataki kutumia hizi dakika, atatumia kitu ambacho amekizoea, kitu ambacho amekizoea. Salafu salih ilikuwa maisha yao ni Quran, maisha yao wakiishi na Quran, yani bimaana, na ukisoma mara nyingi utaona kuwa walikuwa wakiambizana nyakati kwa kupitia Quran.
Hapa paka mahali fulani ni muda gani? Akwambia kiasi cha juzuu moja hivi. Sasa hivi mwambie mtu kiasi cha juzuu moja atakuelewa nini? Haelewi. Mwambie kiasi cha kula sinia mbili za biriani utakuwa ushafika. Hiyo atakuelewa. Ataelewa mimi sinia mbili za biriani na zila hivi na hivi na hivi itachukua muda huu ndio afiki. Kwa sababu sisi maisha yetu tuishi nini? Kula. Sisi tuishi kula tu. Ama mambo mengine yote ya kipuzi. Ama mtu akwambia kiasi cha first half vya bodi ile. Oh, sawa. Ushaelewa ni dakika ngapi. Lakini masahaba na salafu salih walikuwa wakiambizana muda, yani masafa waambizana kwa kutumia nini? Quran. Kiasi cha kusoma aya 50. Ashaelewa Anas radhiallahu anhu kuwa ni kipindi gani kiasi cha kusoma aya 50. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi akataja, nafikiri kama sikukosea, dakika 6-7 kiasi cha hapo, dakika 6-7, sema dakika 10 mfano, yani baina ya fajr kupambauka na kula daku, tuseme kama dakika 10. Sasa hali kama hii ndio itabakia ile nguvu ya kile chakula katika siku yako, katika ile siku yako. قال ابن حجر في قوله قدر 50 آية أي متوسطة لا طويلة ولا قصيرة ولا سريعة ولا بطيئة، يعني آية 50 za kati na kati, si ndefu wala si fupi, si kusoma kwa haraka wala si kusoma kwa taratibu sana, kati na kati. ففي الحديث بيان هدي النبي صلى الله عليه وسلم في تأخير السحور إلى قبيل الفجر. Katika hii hadithi tubainishiwa namna Mtume sallam alivyokuwa akifanya katika kuchelewesha kula daku mpaka kukaribia kupambauka alfajiri. Kadhalika naqala al-ijma' ala dhalika Ibn Rushd wa Ibn Muflih wal Mardawi. Kumalizia ma yahsulu bihi as-suhur, kiasi cha chakula ambacho utaambiwa huyu tayari amekula nini daku. Yahsul as-suhur bikulli mat'umin au mashrubin, kwa chochote kile chakula ama chakunwa yatosheleza kusema huyu mtu amekula daku, walau kana qalilan, hata ikiwa kile kinachonwiwa kinacholiwa ni kidogo. Kwa mfano mtu anaamka hakuzoea yeye kula wakati ule, yuano maji, akanwa glasi moja ya maji akawa shakula daku, yahesabika ni daku, yahesabika ni daku. Au akaamka akala tende mbili tatu, basi kuishi, yahesabika kuwa amekula nini? Amekula daku. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السحور أكله بركة، lile daku kula ni baraka, fala tad'uhu, msiwache kula daku, walau an yajra'a ahadukum jur'atan mimma, hata kama mmoja wenu atapiga matama ya maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kama ni matama ya maji, muhimu amekula nini? Daku. Ma yusannu tasahhuru bihi, ni kitu gani au chakula gani cha pendekezwa kula daku? Hebu jaribu kwa hisani zenu leo ndani mkauliza watoto wenu fika nyumbani, kula daku kitu gani ni sunna? Utasikia vituko wewe. Chakula gani ni sunna? Ndio utajua kama sisi yani tumezoea sana kula. Mwingine atasema mandi, mwingine atasema pilau, mwingine atasema biriani, lakini sunna ni ipi inayopendekezwa katika kula? Pamoja na kuwa vyote hivi vizuri kula, hukukatazwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kula katika vitu vizuri kukatazwa. Lakini tunasema ni kipi kinachokuwa ni sunna zaidi mtu kula nacho daku? Yusannu tasahuru bitamri, kinachopendekezwa zaidi katika chakula wakati wa daku ni tende. Kula tende ni kupendekezwa zaidi. Wadalilu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ni'ma sahur al-mu'min at-tamru, ni bora iliyoje daku la mu'min tende. Kule kula nini? Tende ndiyo bora kabisa katika vyakula vyote, ingawa si haramu wala hakuna makosa yoyote ikiwa mtu wakati ule ndio atakula nini? Wali wake, atakula chapati zake, atakula maharagwe, atakula almuhimu wewe ule nini? Ule daku. Na itakuwa bora zaidi ikiwa ndani ya ile daku utakuwa na nini? Na tende, ili upate hii sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Naktafi bihadha alqadr, ingawa kuna masala ambayo niliwahi kuyauliza hapo kama wiki mbili tatu zilizopita, kisha nikasahau kueleza kuwa katika kusahau mtu akasahau akafanya tendo la ndoa, yawezekana? Je, yawezekana kwa mtu kusahau katika somo? Tumesema mtu usahau akala akanwa. Je, tendo la ndoa yaruhusiwa kisheria mtu kusahau kweli? Si mlifanya utafiti wanafunzi, mtuambie vipi swala hili? Naam. طيب، المهم قاعدة عامة، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ni qaida amma, wala huwezi kufanya istithna isipokuwa kwa dalili. Ingawa Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala katika sharhi yake ya Umdatul Ahkam akasema hadha ba'idun jiddan, hili ni jambo ambalo liko mbali sana. Kwa nini nasema? Mwanzo lahusiana na watu wawili, mume na mke. Ikiwa mmoja ansahau mwenzake aweza kumkumbusha. Kisha kitu cha pili, kuna mambo marefu yapita pale, akataja, si mimi nasema, sije mtu akaona huyu aleta mpya huyu. Akasema aingia chumbani, afunga mlango, atoa nguo zake, bado ansahau sasa. Yenda tu mpaka afanye tendo la ndoa, bado ansahau. Na mkewe asimwambie kwa yeye umsahau wewe umfunga katika mwezi wa Ramadhani. Lakini baada ya maelezo yote hayo akasema pia yakubalika mtu kuwa ikiwa amesahau somo yake ni sahihi. Ikitokea binadamu ansahau, wengine husema akili huruka, wakati ule akili huruka, kama akili iliruka akasahau kweli, akasahau, basi hukumu yake itakuwa hiyo, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.